Je, vita ambayo inaendelea kati ya Gen Z na serikali ni sacrifice ambayo inatolewa ili watu wengine waweze kubenefit na kuinuka zaidi ya wenzao? Okay, so hii ni maoni ambayo imetolewa na watu wengi, watu tofauti tofauti, ikiwemo mapasta kadhaa, ikiwemo Pastor T Mwangi. So Pastor T Mwangi jana akiwa kanisani pale Lifetime International Limuru aliweza kuongelea akasema kwamba vita ambayo inaendelea baina ya serikali na wananchi ni vita ambayo ni ngumu hata kuexplain. Watu wengi wanadhani ni vita ya kimwili tu, lakini ni kiukweli ni vita ambayo ni ya kiroho. So what do you think about issue inaendelea katika Gen Z na serikali ambayo imemwaga damu nyingi kushinda hata malaria, okay? So watu ambao wamefariki dunia tangu vita ya serikali na Gen Z ianze ni watu ambao ni wengi sana. Like kila mwaka unapata zaidi ya watu 100 wameweza kufariki dunia kutoka kwa mikono ya polisi na raia, okay? So watu wengi wameweza kuitranslate kwamba kuna uwezekano mkubwa ni vita ambayo binadamu hatuwezi elewa kwa ulimwengu ya kimwili, lazima tuingie kwa ulimwengu ya kiroho, yani maombi, ndio tuweze kuexplain. So tulimwona rais akiweza kutangaza kwamba anataka kutengeneza kanisa ya bilioni 1.2, okay? So watu wengi waka raise alarm, ni aje unataka kujenga kanisa kubwa kama hiyo kwenye property ya serikali ambayo iko against the law? Na mwanzo alikuwa amesema anatumia pesa za serikali, mara ya pili akakuja akasema anatumia pesa zake. So can you imagine mtu aweze kusacrifice na aweze kutengeneza kanisa ambayo ni ya 1.2 billion shillings? So Pastor T Mwangi alikuja pale na akaweza kuongea akasema kwamba hiyo kanisa kuna uwezekano mkubwa ni kanisa ambayo, yes, ni kanisa ambayo inatengenezwa watu kuabudu, lakini haitakuwa ni uabudu ya kawaida. Itakuwa ni kanisa ambayo itakuwa ni uabudu tofauti, okay? So akakuja akasema kwamba kulingana na mtu ambaye anatoa hiyo sacrifice na mitendo yake na tabia yake, ni kama kuna watu wawili watatu wakiungana kuomba na waanze kuomba kuhusu kumuua mtu fulani, kwa ulimwengu ya kiroho hiyo kifo inaanzanga kuwa triggered na ina happen, inakaa real. Okay, so Pastor T Mwangi akaweza kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa hiyo kanisa sio ya kawaida, kwa sababu mtu wa kawaida si rahisi a sacrifice like hiyo pesa yote, a billion of money, kuweza kutengeneza tu kanisa ya kawaida. Okay, so kuna kitu na kuna siri beyond it, na tukaona rais akisema kwamba tupende tusipende, atajengea Mungu kanisa na ni lazima ajenge. So kulingana na maoni ya Pastor T na watu wengine wanaona kwamba hiyo kanisa kuna uwezekano mkubwa sio kanisa ya Mungu wa kawaida. Okay, ni kanisa ya miungu ingine tofauti ambayo watu watakuwa naabudu pale, lakini itakuwa ina nini tofauti. What's your take about that? Nadhani hiyo kanisa yenye rais anaenda kujenga ni kanisa ya kawaida, na unadhani kifo ya Gen Z ambayo inaendelea kwenye nchi yetu ya Kenya ni kifo ya kawaida ama ni kifo ambayo iko na something behind it? Unaweza kuniandikia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.